Na timu ya Vitalo majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Mashujaa. Mechi hiyo iliweza kumalizika kwa bao 1-0 kwa upande wa timu ya taifa ambao wapo kwenye maandalizi. Lakini baadhi ya mambo ambayo yaliweza kubainika siku ya jana. Naam, barabara kabisa, ni saa 10 na dakika 6 kwenye studio za 94.9. Ni tarehe 17 mwezi Julai 2022. Kama gisi umesikia kiashirio, ni kiashirio cha kipindi kijulikanacho kama Sunday Black Sport. Ni kipindi cha michezo ambacho hukujia kila siku ya Jumapili kwa lugha ya Kiswahili kupitia 94.9 yasikika vyema kuwa ni Black FM. Tunasikika kwenye masafa hayo tukiwa hapa mjini Bujumbura na pembezoni mwa mji wa biashara wa Burundi, pia hata nchini kati kwenye mikoa ya huko kaskazini, bila kusahau kwenye bonde la Rusizi, nikizungumzia mkoa wa Cibitoke. Huko Kayanza tunasikika vyema kupitia masafa hayo. Ngozi tunasikika kupitia masafa 94.9. Matangazo yetu yanaweza kukujia mubashara kupitia app yetu ya Online Radio Box na kuchagua Radio Black FM na kuyapata matangazo moja kwa moja bila chenga. Utakuwa na shauku ya kujua yapi ambayo yatakuwa yanagubika makala yetu ya siku ya leo. Ni kwamba tutaanzia hapa nchini Burundi. Vitalo wapoteza kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa Intamba Murugamba ambao wanajiandalia kucheza michuano ya CHAN, lakini mashabiki wa Mzambarau waridhika. Tutapata muda wa kuweza kuingia kwa kina kuhusu mechi hii ambayo ilikuwa inapigika siku ya jana kwenye uwanja wa Mashujaa majira ya saa 10, lakini vile vile mechi nyingine ilikuwa inapigika muda huu kwenye uwanja huyu wa Mashujaa kumradhi, ambapo timu ya taifa Intamba Murugamba ya vijana ambao wanakipiga kwenye ligi ya taifa hapa maarufu kama Primus League wako wanachuana na vijana kutoka hapa Burundi, lakini wanakipiga huko gaibuni kwa lugha ya kibepari diaspora. Tutaangalia na mechi za kirafiki ambazo zilikuwa zikiendelea siku ya jana. Timu ya wakufunzi ikiilaza timu ya waandishi wa habari za michezo hapa Burundi kwa mabao 3-1. Bila shaka tutaangalia na habari za usajili ambazo zinaendelea kugonga vichwa mbalimbali na ukurasa mbalimbali hapa nchini Burundi. Aliyekuwa mkufunzi wa timu ya Msongati kutoka mji mkuu wa siasa huko Burundi, Amar Ngabo Akbar apata timu kwenye taifa jirani la Rwanda. Timu ya Interstars ni rasmi sasa, mchezo wao wa kwanza wa kirafiki utakuwa ni tarehe 24 Julai 2022 huko Gitega, na mambo yameweza kupangwa kama ifuatavyo kutokana na mechi hiyo ni kwamba na viingilio vitakuwa vipo. Je, mechi hiyo itakuwa chini ya usimamizi wa makocha gani? Ni Interstars ambao wanaendelea kuweza kusuka timu yao vizuri, lakini itakuwa ni moja mwa nafasi ya wapenzi wa timu hiyo, licha wataweza kuwa wanapokelea kwenye uwanja wa Mashujaa. Watakaopata bahati ya kwenda kushuhudia mechi hiyo kule Gitega, kujua timu yao itakuwa imesimama vipi kwenye msimu ujao, ambapo ni msimu mpya wanakwenda kutimua vumbi tarehe 12 mwezi Agosti. Timu ya Ngozi City kurejea daraja la pili baada ya miaka nenda rudi na timu hiyo kuweza kupoteza nafasi ya kuweza kujiunga katika mechi za mchujo daraja la pili. Mkuu wa wilaya ya Ngozi amejaribu kuweza kununua nafasi daraja la pili, kwa hiyo timu hiyo itaweza kuwa baadhi ya timu ambazo zitakazokuwa zikichuana daraja la pili msimu ujao Pre League B, maarufu kama ligi daraja la pili hapa nchini Burundi. Tutaelekeza bara la Afrika. Sadio Mane apokelewa kwa shangwe siku ya jana kwenye uwanja wa Allianz Arena na raia kutoka huko Senegal, ambapo alikuwa akitambulishwa rasmi na wachezaji wengine ambao waliweza kujiunga na timu ya Bayern Munchen. Ni kwamba michuano katika ligi ama kombe la mataifa barani Afrika itakuwa ikiendelea kwa siku ya kesho, lakini siku ya leo kuna mechi ambazo zimepangwa kuweza kuchezwa majira saa 12 kamili, na itakuwa ni kwa niaba ya kutafuta tiketi ya kuweza kushindikiza timu ambazo zilitinga hatua ya nusu fainali ya kombe la mataifa ya wanawake barani Afrika watakaoshiriki kwenye kombe la dunia. Yapo mengi kwenye bara la Afrika, lakini tutajielekeza huko bara la Ulaya, na si mengine ambayo tutakuwa tukizungumzia bali ni habari za usajili kwenye timu tofauti tofauti. Ni rasmi sasa, Robert Lewandowski mwaka kesho atakuwa ni mchezaji rasmi wa timu ya FC Barcelona baada ya sajili hiyo kuweza kugonga vichwa mbalimbali vya habari huko bara la Ulaya. Hatimaye Mpoloni huyu atakuwa akiuvalia uzi wa FC Barcelona. Ni kwamba kwenye timu hiyo ya FC Barcelona kuna mengi ambayo yanasemekana. Xavi apiga mkasi wachezaji watano kutokushiriki mechi za maandalizi ambazo zitakuwa zikifanyika huko nchini Marekani. Ni timu ya Barcelona mpaka sasa hii tunaongea, wao waliweza kuchukua ndege siku ya Ijumaa na kuelekea huko nchini Marekani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Chelsea waendelea kufanya kazi nzuri kwenye mechi yao ya kirafiki dhidi ya klabu ya Amerika kwa mabao 2-1. Thomas Tuchel aongea zaidi kuhusu mchezaji mshambuliaji ambaye anawaniwa na timu ya West Ham United Armando Broja kwamba huyu mchezaji hayupo kwenye soko. Ni Arsenal wanaendelea kujijenga vizuri kwa upande wa kushoto, kijana anayekipiga huko Manchester City Alexander Zinchenko, muda ni muda anaweza kajiunga na timu hiyo ya Arsenal. Yapo mengi ambayo tutaendelea kuzungumza nawe, hasa huko kwenye timu ya Paris Saint-Germain. Ni kwamba leo asubuhi ni gumzo kubwa ambayo imeamka inatanda kwenye magazeti mbalimbali, huku baada ya siku ya Ijumaa kutangaza kwamba Hugo Ekitike kutoka Reims kujiunga na timu hiyo rasmi kwa milioni 36, lakini asubuhi ya leo ni kwamba mchezaji huyo imebainika kwamba ameweza kujiunga na timu ya Paris Saint-Germain kwa mkopo. Tunajielekeza Manchester United. Mwakilishi wa mchezaji nguli kutoka huko Ureno Cristiano Ronaldo akiwakilishwa vyema na Mendes ameweza kubainisha nia, ameweza kutoa siri ya kijana huyu kwamba kabla ya kumaliza msimu uliokwisha huko nchini Uingereza, Ronaldo alikuwa ameshamwambia kwamba ikiwa kama Manchester United wataingia Europa League basi itakuwa ni nafasi ya kuweza kuondoka kwenye timu hiyo. Presnel Kimpembe anaendelea kusakwa na timu ya Chelsea na tayari Paris Saint-Germain ameshafungua milango ya mazungumzo wakiomba dau la milioni 60 mpaka 65. Je, Chelsea wanatoa dau ya milioni ngapi? Haya yote ni kwenye makala hii ambayo tunakwenda kuongea nao mnamo dakika 45. Sauti tayari umeshaweza kusikiliza, ni yake Kabono Maurice Momo Shadai Hapuk, kipindi niite Francisco, na kipindi kinachokujia mubashara kutoka 94.9 ni kipindi kinachojulikana kama Sunday Black Sport. Na meza mate kidogo hapo baadaye tuweze kuingia kwenye kipindi chenyewe rasmi. Ni kwamba siwezi nikawatupa wapenzi wasikilizaji ambao wanaonekana kwamba tayari wameshaanza kuniandikia ujumbe. Ni kwamba unaweza ukaandika kupitia 67 44 78 23, 67 44 78 23. Aidha unaweza ukapiga simu kabla ya kuweza kuingia kwenye kipindi chenyewe rasmi.
Taweza kupa nafasi ya kuweza kukupokea, labda niweze kutoa salamu kwake Msumari wa Moto Abubakar na wapenzi wengi wa kipindi Bingo Sport kwa lugha ya taifa, nikiwa na imani kwamba saizi wameweza kuweka kwenye 94.9. Kwa hiyo mtakuwa na dakika 5 za kuweza kupiga simu ama kuandika message kupitia 67 44 78 23. Yes, naweza nikapokea mpenzi wa kwanza kwenye line. Huo ameweza kuondoka. Yes, nikisoma ujumbe huyu anayekwenda kwa jina la John Claude kutoka Gihosha, ambaye anasema kwamba yes Momo, karibu sana. Jina langu ni John Claude kutoka Gihosha alias Omdi Match, niko nawe mwanzo mpaka mwisho, shukran sana. Yes, tuweze kumpokea shabiki kwenye line. Halo.
Halo?
Yes, halo.
Halo?
Yes, nakusikiliza. Ni aje?
Halo?
Nakusikiliza vizuri.
Halo?
Naam.
Salama.
Salama. Tunaongea na nani kituita?
Mambo vipi?
Safi, nakusikiliza vyema. Karibu sana kwenye makala ya Sunday Black Sport. Oh la la. Ndo zimesalia dakika 3 za kuweza kupokea simu zenu na ujumbe, ambapo unaweza ukapiga simu kupitia 67 44 78 23 tukaweza kwenda sawa kwenye makala hii ambayo nitakuwa nikikujuza mengi zaidi kutoka hapa Burundi, kwenye bara la Afrika na huko bara la Ulaya. Basi niweze kupokea mtu kwenye line. Bingo Black Sunday Sport, hello. Ala, ameweza kutoka kwenye line, huenda labda nisome ujumbe. Huyu anaandika, nipo Iran hapa Kigobe, nataka unambie mipango ya Robert Lewandowski kwenye klabu ya FC Barcelona. Yes, shukran sana Irene kutoka pande za Kigobe. Nafikiri kwamba yote haya nimeweza kukupa kwa kichwa cha habari. Basi ungana nami mwanzo hadi mwisho uweze kupata habari yenyewe kwa kina. Labda niweze kumpokea mtu kwenye line. Sunday Black Sport, hello. Oh la la. Inaonekana kwamba line ipo sawa, lakini hii ni moja mwa support ya kuonyesha kwamba tuko pamoja. Penginepo pana mtu mwingine kwenye line. Sunday Black Sport, hello.
Halo.
Yes, hello.
Safi.
Salama.
Salama.
Karibu sana kwenye 94.9 kwenye kipindi cha Sunday Black Sport
Asante kabisa, na sisi tunatega sikio kutoka Kamenge.
kutoka Kamenge. Naongea na nani?
Ongea na Rich.
Nakushukuru sana Rich.
Nilikuwa na swali.
Naam.
Nadhani ulizie mchezaji wa zamani wa Real Madrid anaitwa Jose Rodriguez.
Naam.
Hivi anacheza kwenye klabu hii.
Jese Rodriguez. Jese Rodriguez alikuwa anachezea timu ya Paris Saint-Germain, baadaye akaja kujiunga na timu ya Celta Vigo nchini Uhispania na inasemekana kwa sasa yupo Uturuki.
Nashukuru.
Haya, shukran na wewe. Naam, shukran kwa nyinyi nyote ambao mmeweza kupiga simu, kwa wale ambao tumeweza kuelewana nao na wale ambao hatukuweza kuelewana nao, kwa wale ambao mmeniandikia ujumbe, penginepo niweze kuingia moja kwa moja kwa kina kwenye kipindi hiki. Labda niweze kumpokea mtu kwenye line. Yes, hello.
Halo, Kapteni.
Naam.
Halo?
Naam, naongea na nani? Unatuita ukiwa maeneo yapi?
Halo.
Naam, nakusikiliza.
Eti labda kwamba mitandao haiwezekani humu Gikungu.
Yani ni shida hii. Oh la la.
Yes, na tukianza moja kwa moja kuanzia hapa nchini Burundi ni kwamba kama gisi nilivyokujuza siku ya jana ni kwamba palikuwepo mechi ya kirafiki hasa kwa upande wa timu ya taifa ambayo wapo kwenye maandalizi ya kuweza kucheza mchezo ya mchujo maarufu kama CHAN, ambao walikuwa na mechi na timu ya Vitalo majira ya saa 10 kamili kwenye uwanja wa Mashujaa. Mechi hiyo iliweza kumalizika kwa bao 1-0 kwa upande wa timu ya taifa ambao wapo kwenye maandalizi. Lakini baadhi ya mambo ambayo yaliweza kubainika siku ya jana ni kwamba timu ya Vitalo waliweza kuonesha mpira ambao ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, na timu hii baada ya kuweza kumpata kocha Paris kutoka huko kaskazini mwa Burundi kwenye timu ya Top Junior, ni mmoja mwa wakufunzi ambaye aliweza kuonesha kwamba kuna matumaini kwenye msimu ujao. Ni timu hii ya Vitalo ambayo msimu uliomalizika kwenye ligi daraja la kwanza maarufu kama Primus League waliweza kumaliza wakiwa kwenye nafasi ya 10. Hata hivyo siku ya jana baada ya kuweza kuweka wazi baadhi ya wachezaji ambao waliweza kujiunga na timu hiyo, ni kweli kwenye kipindi cha kwanza dakika 45 timu hii ilionekana kwamba ni moja mwa timu ambayo licha ya kwamba wachezaji hawajaweza kuzoeana, lakini kwa muda ambao wamemaliza wakifanya mazoezi ni moja mwa timu ambayo ilikuweza kuonyesha kwamba wana mpira mkubwa na ni timu ambayo ukija kuiangalia kwa wastani wana vijana ambao wana miaka kati ya 25 kupanda. Ni kazi nzuri ya kocha Paris ambayo aliweza kuithibitisha hata msimu wa mwaka jana akiwa na timu ya Top Junior. Licha ya kuweza kupoteza mchezo huo, lakini baadhi ya mashabiki wa timu ya Mzambarao maarufu kama Vitalo, moja mwa timu ambayo ina mataji mengi nchini Burundi wakiwa na mataji 20, waliweza kuridhika na kiwango ambacho baadhi ya wachezaji ambao wameenda ambao watajiunga na timu hiyo msimu ujao waliweza kuonesha mbele ya timu ya taifa siku ya jana. Ilikuwa ni burudani baada ya burudani siku ya jana, huku uwanja wa Mashujaa ukiwa umefurika baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka, moja mwa ishara ya kuonesha kwamba watu wana shauku ya kuweza kuona mechi ambazo zitakuwa zikitimua vumbi kuanzia hapo tarehe 12 mwezi Agosti 2022. Ni baada ya mtanange huyo ni kwamba tulijaribu kuweza kumsogelea mkufunzi ambaye ni Paris, mmoja mwa wakufunzi kabla ya kuweza kulikuza jina lake aliweza kuwa chini ya mkufunzi mwenye historia nchini Burundi, hasa kwenye timu ya Vitalo Kanyenkori Gerbert Yaundi. Baada ya kuweza kumuuliza vipi alivyoweza kuona mchezo, alisema kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri na katika matokeo ya mechi lazima ukubaliane na matokeo ambayo mchezo umeweza kukupa, lakini alionekana akiridhishwa na uwiano wa timu ambayo Vitalo waliweza kuwa wanaonesha vijana hawa ambao ni vijana wadogo ambao siku ya jana kweli kweli waliweza kuonesha umahiri wao na kucheza mpira mkubwa. Ni kusubiri tuone. Tunasema hivi kwa sababu ni timu ya Vitalo tuliweza kushuhudia siku ya jana